Yes, tarehe 8 ya mwezi huu, ikiwa ni siku chache tu kuanzia sasa, Yanga wanashuka dimbani kule nchini Ghana kucheza dhidi ya wenyeji Medeama. Ni mechi muhimu sana kwa Yanga kwa sababu ikumbukwe, katika mechi mbili za awali hakuna mechi walioshinda. Ya kwanza wamefungwa 3-0 kule ugenini nchini Algeria na CR Belouizdad. Ya pili kwenye uwanja wa Mkapa wamecheza dhidi ya Al Ahly na kupata sare ya 1-1. Kwa lugha nyingine, kwenye kundi lao Yanga iko mkiani hivi sasa kwa sababu wenzao wote wameshaonja ushindi. CR Belouizdad waliofunga Yanga wana pointi 3. Medeama waliofunga CR Belouizdad wana pointi 3. Al Ahly wamewafunga Medeama lakini wakapata sare kwa Yanga na hivyo wana pointi 4. Al Ahly wapo kileleni. Sasa namna pekee ya Yanga kuanza kupata matokeo chanya na pengine kujijengea hai matumaini zaidi ya kufuzu kwa hatua robo fainali ya michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni kuhakikisha walau inashinda. Hata ikitoa sare si mbaya, kwa sababu bado itakuwa na mechi tatu mkononi, lakini ikishinda itakuwa imejiweka katika nafasi nzuri zaidi. Kwenye makaratasi, ukiangalia kwenye makaratasi hakuna sababu yoyote kwa nini Yanga isishinde katika mechi hii dhidi ya Medeama. Ndiyo, ni ukweli kwamba Medeama wapo nyumbani, lakini ukiangalia maeneo mengine, klabu zenyewe historia yake, unakuta Yanga ina historia pana zaidi, imeanzishwa tangu mwaka 1935, lakini Medeama imeanzishwa hivi karibuni tu, yaani hata kufikia mwaka 2000 Medeama ilikuwa bado haijaanzishwa, sio? Lakini pia aina ya wachezaji waliopo katika kila timu, Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji wengi bora zaidi kulinganisha na Medeama ya kule nchini Ghana. Lakini pia Yanga inashiriki katika ligi kuu bora nambari 6 barani Afrika, wakati Medeama inatoka katika ligi kuu ya Ghana ikiwa ni ligi namba 27 kwa ubora barani Afrika, ambayo ni ligi ya mwisho katika zile zenye viwango vya CAF. Iko hivi, ili ligi ingie katika viwango vya ubora ni lazima timu zake ndani ya misimu mitano ziwe walau zimeingia hatua ya makundi ama ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa mtindo huo, ligi pekee ambazo zimeingia katika sifa ya kuwamo katika viwango vya ubora ukizihesabu kwa ujumla ziko 29, lakini kwa nafasi mwisho 27. Za 27 zile zimegongana ambazo ni Ghana, ligi kuu ya Benini pamoja na ligi kuu ya Benini, ligi kuu ya Ghana na ligi kuu ya Mauritania. Zote zinashika nafasi ya 27. Kwa lugha nyingine, zile zilizopenya kwenye viwango vya ubora, Ghana iko mkiani kama ilivyo Mauritania na Benin. Yanga inatoka katika ligi kuu ambayo ni nambari 6 kwa ubora barani Afrika. Sio hilo tu. Yanga hivi sasa kwa mujibu wa CAF inashika nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika miongoni mwa vilabu vilivyopo katika mashirikisho wanachama 54. Lakini Medeama inashika nafasi ya ngapi? Medeama inashika nafasi ya 41 kwa ubora barani Afrika. Ina pointi 5. Yanga ina pointi 21. Kwa hiyo kwenye makaratasi unaona kabisa kwamba Yanga ina kila sababu kuifunga Medeama kwenye makaratasi. Msimu uliopita Yanga ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ikakosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Matokeo ya jumla ilikuwa 2-2 dhidi ya USM Alger. Medeama haikufika katika kiwango kama hicho. Kwa hiyo unaona kabisa kwa mezani, kwenye makaratasi Yanga inapaswa kushinda. Lakini iko vipi? Mwalimu Ignatius Osei Fosu wa klabu ya Medeama, yeye kama atacheza kama vile alivyofanya dhidi ya CR Belouizdad na kushinda 2-1, kikosi chake kilikuwa kama ifuatavyo. Narudia tu kama atakuwa ni kikosi kile kile. Golikipa K. Yes, K atakuwa pagolini, alafu namba 2 atakuwepo Kwado Amoak. Halafu namba 3 atakuwepo mwamba huyu anaitwa Mamudi Karamadini. Katikati kutakuwepo na Kuju. Kuju hayuko peke yake, atakuwa na Abdullahi katika mfumo wa 4-3-3 baada ya golikipa K. Hapa katikati kuna mwamba anaitwa Musa mgongoni namba 19. Halafu kulia kwake kuna mtu anaitwa Mantei, yeye mgongoni namba 8. Kushoto yupo mtu anaitwa Orega. Orega sio kama mheshimiwa Ulega Hamisi, huyu ni Orega, kuna R. Yeye mgongoni namba 13 ndo atakuwa anatokea katikati upande wa kushoto. Halafu wale washambuliaji watatu mbele, kulia huko kuna Daniel Lomotey, halafu kushoto huko kuna Fuju. Kumbuka hapa katikati katika mabeki kuna Kuju, hapa kuna Fuju. Halafu katikati striker, mshambuliaji kinara mgongoni namba 23 ni huyu aitwaye Ageman. Sasa katika mfumo wa 4-3-3 Medeama waliifungaje CR Belouizdad? Walitawala mpira kwa asilimia 60. Yes, CR Belouizdad ambao waliwafunga Yanga 3-0 kwenye mechi kule nchini Ghana walikalishwa 2-1 kwa sababu Medeama walimiliki mpira asilimia 60, lakini katika asilimia hizo 60 walizomiliki pasi usifikiri zilikuwa nyingi sana, ni pasi 293 tu, wakati CR Belouizdad walipiga pasi 174. Lakini kwenye pasi hizo 293, 60 zilikuwa ni long passes, Pasi ndefu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, cross field passes ambazo walivyopiga 60 zilizofika zilikuwa ni pasi 31, sasa na asilimia 52 ya pasi zote ndefu alizopiga, wakashinda hizo 2-1. Lakini kwenye mashuti siku hii Medeama walikuwa wakali mno, walipiga mashuti 18. Kwenye mashuti 18, matano yalilenga lango, wakati wageni wao kwa maana CR Belouizdad wao mechi nzima walipiga mashuti 6, matatu yalilenga lango. Nani alikuwa msumbufu sana? Alikuwa huyu mwamba huyu hapa Mamudu Karamadini. Alionekana akicheza na beki tatu, mguu wake kwenye makaratasi, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini akawa anatoka kama beki tatu. Ni kwa vipi? Kwa sababu alikuwa ni inverted left back, kwa sababu mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, alafu anatoka upande ambao ni wa kushoto. Yeye huyu bwana mdogo kabisa ana miaka 21 anaonyesha kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo ana kasi, ana nishati. Siku hii yeye alitoa assist bao la kwanza lililofungwa na huyu mwamba huyu hapo mwenye namba 30 mgongoni, Daniel Lomotey, kutokana na free kick iliyopigwa na Karamadini. Lakini bao la pili alilifunga yeye huyu mwamba Mamudu Karamadini kwa mpira wa kona. Yes. Kwa hiyo mipira yote ya set pieces ndio mwisho wa siku ilizaa mabao. Na waliyafunga katika dakika zipi? Dakika 45 plus, dakika 90 plus. Dakika ambazo CR Belouizdad huwa wanazitumia kutafuta nafasi ya kuwadhuru wapinzani, lakini wakati huo ndio wao hudhurika zaidi. Ikumbukwe kabla hata ya kucheza dhidi ya Yanga, CR Belouizdad mabao yao asilimia 67 huyafunga katika dakika 45 plus 2 or minus, halafu dakika 90 plus. Ndio kwa maana kwamba ule muda ambao filimbi inataka kupigwa ili mwamuzi aashirie mapumziko ama mechi kumalizika. Lakini katika dakika hizo hizo CR Belouizdad ndizo ambazo hufungwa kwa sababu wao huenda kwa wingi mbele kwenda kufanya mashambulizi wakijua kwamba wapinzani wanakuwa out of focus kifikra, ukiamini filimbi inaenda kupigwa wakati wote. Sasa wakati wao wanakwenda, mpinzani akiwa smart enough naye akipata mpira akipiga shambulizi la kustukiza anawadhuru CR Belouizdad. Walikuwa kabla ya mechi ya Yanga wameruhusu mabao asilimia 60 kwa kufungwa kwenye dakika hizo. Sasa Medeama bila shaka walifanya homework yao vizuri, waliyajua haya ambayo kwenye jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tulijadili kabla ya mechi ya Yanga na yakathibitika, kwa sababu CR Belouizdad katika mabao yao matatu waliofunga Yanga, mawili waliyafunga katika dakika 45 plus or minus 2 na dakika 90 plus. Sasa kwenye mechi hii wakati wao wakitafuta nafasi kutaka kuidhuru Medeama katika dakika hizo, Medeama wakawadhuru wao. Bao la kwanza lilofungwa na Daniel Lomotey ilikuwa katika dakika 45 plus. Bao la pili lilofungwa na Karamadin Mamudu ilikuwa ni katika dakika 90 plus, wakafa 2-1. Sasa vipi kuhusu Yanga? Yanga Mwalimu Miguel Gamondi kama akienda kwa staili yake ile ile kama alivyofanya dhidi ya Al Ahly, ni kwamba baada ya golikipa Djigui Diarra tunatarajia namba 2 awepo Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Lomalisa Mutambala kama atakuwa amepata uimara wa kiafya baada ya kuumia katika mechi dhidi ya Al Ahly alipoumizwa na Percy Tau. Of course Kibabage aliingia, basi yeye akiwa fit anaweza kaanza. Halafu katikati hapa mwalimu ni juu yake kuamua, kwa sababu ana Dickson Job, ana mbali na Dickson Job ana Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini sorry, hii ni kwa mpangilio wa alivyopanga katika mechi dhidi ya CR Belouizdad. Mechi dhidi ya Al Ahly, hapa nafafanua kidogo, alianza na walinzi watano, kwa maana Dickson Job alikuwepo, Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwepo na Ibra Bacca alikuwepo, halafu Kouassi Attohoula Yao alikuwepo, alikuwepo Lomalisa Mutambala. Watano, watatu, wawili. Lakini hii ni arrangement ambayo Yanga hutumia mara nyingi katika mechi zake ya 4-2-3-1. Ile dhidi ya Ahly ilikuwa special kwake kwa sababu akijua anacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, timu inayoshambulia zaidi ikiwa na wachezaji nyota wasumbufu kama Percy Tau, kama El Shahat, kama Kahraba, kama Anthony Modeste akipangwa na kadhalika, akapanga vile. Sidhani kama na mechi dhidi ya Medeama atapanga mwalimu Miguel Gamondi kama alivyopanga kikosi dhidi ya Al Ahly. Lau kama atapanga kama CR Belouizdad na lau kama akipanga kama ambavyo mara zote huwa anapanga, basi ndipo mpangilio unaendelea ule nilokuwa nikiuelezea. Hapa ataamua Dickson Job ama Bakari Nondo Mwamnyeto ama Ibra Bacca kati ya wawili miongoni mwa hao watatu, au Gift Fred, maana naye ni beki wakati wa Yanga. Lakini viungo ile ukabaji natarajia Khalid Aucho Doctor atakuwepo na pacha wake ambaye alikosekana katika mechi dhidi ya Ahly, na maanisha Mudathir Yahya Abbas. Halafu ule utatu ule hapa Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, alafu mshambuliaji wa kati kinara anaweza akawa Clement Mzize au Kennedy Musonda, hata Crispin Ngushi kulingana na mwalimu atakavyoamua, au Hafiz Wontah Konkoni ili akakabiliane na wagana wenzake. Yes, lakini ikumbukwe Hawa Medeama inaonyesha kwenye makaratasi na sitiza tena Yanga kana kwamba watashinda. Wajua kwa sababu gani? Hadi hivi sasa mwenendo wao si mzuri sana, ukiondoa ushindi walioupata dhidi ya CR Belouizdad wa mabao 2-1. Kwenye ligi yao kwa mfano, mpaka sasa wamecheza mechi 11. Mechi 11 wameshinda 5, wametoa sare 1, wamefungwa 5. Yes, kwa lugha nyingine wana pointi 16 kati ya pointi 33 walizopaswa kuzipata. Na matokeo yake hiyo ni performance, kiwango cha ufanisi cha asilimia 48. Mabao wamefunga 11, wameruhusu mabao 12. Matokeo yake kwenye msimamo wao kati ya timu 18 za ligi kuu ya Ghana, wao wapo katika nafasi ya 11 hivi sasa. Performance yao sio nzuri sana kabisa. Ndio, msimu uliopita walitoa ubingwa, ndio. Walitoa ubingwa katika mechi 34, walipata pointi 60. Waliofuatia Aduana walikuwa na pointi 55. Pointi 60 katika mechi 34 maana yake ni pointi 60 kati ya pointi 102, kwa sababu 34 mara 3 ni 102. Ni performance ya chini mno, ni takriban asilimia 59 hivi. Wanakumbana na Yanga ambayo Yanga inatoka katika ligi kuu bora zaidi kama nilivyotoka kuelezea. Yanga hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara ndo wanaongoza ligi. Mechi 9 wana pointi 24 kati ya pointi 27, ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 89. Ndio, mabao wamefunga 26, wameruhusu 5. Sasa kiwango kile kile tu cha kwenye ligi kuu Yanga wakikihamishia katika mechi hii dhidi ya Medeama, sioni Medeama wakipona. Ndio, Yanga wana kila dalili ya kupata matokeo chanya na mwishowe kuongeza akaunti yao kutoka pointi 1 walionayo na sasa kufikisha pointi 4 pindi wakishinda, na hivyo kujiweka katika mazingira mazuri ya kusonga mbele. Na kaa nikijiuliza, je, hawa akina Abdullahi, hawa akina Kuju, hawa akina Musa, hawa akina Mante, akina Orega, lakini pia beki huku Kwadwo Amoah wataweza kuhimili zile purukushani za kina Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua? Ni swala la kusubiri, lakini Yanga pia wanapaswa kuwa macho. Huyu mwamba aitwaye Mamudu Karamadin ambaye wakati mwingine hucheza kama namba 7 kwa sababu ni winga mzuri pia, ingawa siku ile alichezeshwa kama beki 3 kwenye makaratasi. Yeye katika mechi iliyopita dhidi ya CR Belouizdad mashuti 18 walipiga Medeama, yeye alipiga mashuti 5 kati ya yale 18. Ndiyo, na katika hayo matano aliyopiga mawili alilenga lango. Kwa lugha nyingine, katika mashuti 5 aliyopiga Medeama ya kulenga lango dhidi ya CR Belouizdad, mawili aliyapiga yeye. Maana yake asilimia 40 ya mashuti yote aliyolenga lango aliyapiga yeye Karamadini. Ndiyo hivyo Yanga wanapaswa kuwa macho naye, na ndiye alikuwa man of the match, score zake zikionyesha ni alama 9.1 kati ya 10. Kwa lugha nyingine ni performance, kiwango cha ufanisi cha uchezaji cha asilimia 91 kwa mchezaji huyu Mamudu Karamadini, umri miaka 21, guu lake lenye nguvu ni la kulia, urefu wake ni futi 5 na inchi 9. Yanga lazima wawe macho naye, awe akitokea pembeni kushoto kwenye eneo la ulinzi, awe anatokea pembeni kulia kwenye ushambuliaji, kiungo mshambuliaji, awe anatokea popote pale, huyu mwamba Mamudu Karamadini lazima achungwe haswa ili asije akaleta madhara. Na ikumbuke kwamba popote pale Yanga, hata wewe mshabiki utakaye kufuatilia mechi hii mubashara kupitia matangazo ya televisheni, ana namba 14, balaa sana, ana vurugu mno, ana madhara makubwa kama nilivyotoka kuonyesha. Yes, hivyo ndivyo ninavyoweza kusema kuhusiana na mechi hii ambayo pamoja na maelezo yote lazima tuheshimu mpira kwa sababu Medeama hapo nyumbani na Medeama tayari wameshawadhuru CR Belouizdad ambao walitoka kuwapa kipigo kizito Yanga cha mabao 3-0. Lakini kwa maelezo niliyotoa kwenye makaratasi unaona kabisa kwamba hii ni mechi ambayo Yanga piga ua garagaza wanapaswa kushinda, lakini mwisho wa siku cheza yao isiyo ile ya kufunguka booster zote kama walivyofanya dhidi ya CR Belouizdad wakaupiga mwingi, mwisho wa siku wakapigwa 3-0. Wanapaswa kufunguka, lakini wakicheza kwa tahadhari kama walivyofanya dhidi ya Al Ahly ambapo iliisha 1-1. Yanga walionekana kwa very smart katika kuzuia kukabiliana na mashambulizi hatari kutoka kwa kina Percy Tau. Sasa katika mechi hii pia bila shaka watashambulia sana, lakini wakizuia kadri inavyowezekana, wakiwa makini mno kuepuka mashambulizi ya kushtukiza na mipira ya kutenga ambayo ndio walioitumia Medeama kupata mabao yote mawili dhidi ya CR Belouizdad. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri katika siku hii ambayo bila shaka mimi, wewe Mtanzania na shabiki yoyote anayetaka mwenendo chanya wa nchi yetu katika mpira wa miguu, bila shaka ataiombea Yanga ili ipate matokeo chanya na hatimaye kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi lao. Ewe mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuiunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan, bye bye.